Sisi tunaambia Lagat tunataka uende jela.
Sisi ni ku warm up, tuna warm up. Tunaweza tembea kwa hiyo ofisi anytime.
Lagat awekwe ndani. Na mimi wakati anawekwa ndani wanitafute mimi niende wanifunge na huyo Lagat hapo kwa hiyo jela. Nimlime mangumi zenye hajawahi limwa tena.
Accountable. Mr. President, whoever is involved, tunaongea na uchungu sana sisi kama vijana. Mimi nimetoka all the way from Nyandarua, all because of this, because we have to stand in solidarity with that Albert. Na saizi hata ako kwa freezer, hajui whatever is happening. But again, how many people, we are scared. How many people they are going to face whatever Albert is facing? We want that narrative to stop. We want that thing to stop ASAP, as early as possible. So
we are calling not just for the resignation, but for the arrest and arraignment in court of the Deputy Inspector of Police, Eliud Lagat, within 24 hours from the issuance of this statement. We similarly demand that the junior officers currently being prosecuted be given witness protection with immediate effect.
We want Lagat to be taken to court, and after that, we want to see him rot in the jail of Maximum prison.
Prison.
Na tutupe funguo mbali huko Yala River.
Kwa shetani.
That's what we want. We are demanding justice for our brother and comrade Albert Ojwang. Viva Kenya, viva! Viva! Viva Kenya, viva! Viva! Viva Ojwang, viva!
Viva!
Viva Ojwang, viva!
Viva!
Sana toa roho Yangu iende kukomboa nchi.
The liberation.
Oh, sasa natoa roho yangu iende kukomboa nchi.
Justice for Ojwang.
Ojwang alitoa roho yake iende kukomboa nchi. Ojwang alitoa roho yake iende kukomboa nchi. Sasa natoa, sasa natoa roho yangu iende kukomboa nchi. Sasa natoa, sasa natoa roho yangu iende kukomboa nchi. Rex Masai alitoa roho yake iende kukomboa.